Mpenzi, hakuna mtu anayeacha kitu pasipokuwa na sababu. Kwa hiyo sababu ni hiyo, amempata mwanamke mwingine. Hiyo ndio sababu yake. Lakini katika maisha unatakiwa kuamini kuwa kila kitu kinachotokea kina sababu yake. Yaani ukiamini hilo hautakuwa na muda kuanza kujilaumu, kwa nini ameniacha, kwa nini amemchukua shoga yangu. Kila kitu kwenye maisha kinatokea kwa sababu. Na riziki ya mtu iko mikononi mwa mtu. Huenda huyo mwanaume wewe hakuwa riziki yako. Yaani licha ya kuwa mlioana, lakini halikuwa fungu lako. Kwa hiyo shukuru Mungu kwa hilo ambalo limetokea, kwa sababu laiti kama ungeendelea kuwa na huyo mwanaume huwezi kujua huko mbele kungekuwa na kitu gani. Alafu kwenye maisha yako sikushauri tena ukawa karibu na mashoga, yani sikushauri ukawa na mashoga. Ni heri ukawa na majirani na maswahiba wa kusalimiana tu na kuulizana vitu vingine, lakini sio shoga yule unaanza kumwambia vitu vyako, unamkaribisha nyumbani. No, sikushauri. Naamini hilo utakuwa umepata darasa. Alafu kama ulikuwa una uwezo wa kujenga na huyo mwanaume, naamini utakuwa na nguvu na uwezo wa kujenga na mtu mwingine ambaye atakuwa yuko sahihi kwako. Lakini hii sio sababu ya wewe kuanza kuumia, kujitoa thamani, kuanza kukaa na mawazo. Hapana mpenzi. Kila kitu mkabidhi Mwenyezi Mungu, yeye ndio mtu ambaye anaamua. Alafu yeye pia anaona. Yaani wewe usihangaike sana, kwa sababu Mungu mwenyewe anaona unachokipitia na anajua akufanyie nini mja wake. Kwa hiyo usihangaike sana. Hili swala muachie Mungu, wewe kuwa na amani, pambana na maisha yako. Alafu mali ulizochuma naye, kikubwa ni pumzi. Una uwezo wa kuchuma na mtu mwingine, una uwezo wa kufanya maisha na mtu mwingine, ila kama mmeachana salama, hauna maradhi, hajakupa ulemavu, shukuru Mungu, alafu endelea na maisha yako mengine. Yaani usikae chini uanze kuwafikiria kwa nini shoga yangu, kwa nini, yaani ndio imeshatokea, alafu huwezi kubadilisha. Kwa hiyo ukiwa unaendelea kuwawazia sijui hivi na hivi, wewe ndio utakayeumia zaidi. Kwa hiyo shukuru, alafu kubali kuwa hilo swala limetokea, waache na maisha yako, focus na maisha yako mengine. Wanaume wako wengi, maisha mengine yanaendelea mpenzi. Fikiria saizi ukianza kuumwa, unawazia watu wenyewe wanakula zao raha huko, wewe unapata pressure. Hata ufanye nini, hata ukiumwa hawezi kuja kukuona. Kwa hiyo na wewe itabidi ujifunze kujipa furaha, alafu ujifunze nafsi yako kukubaliana na matokeo ya kitu chochote, kwamba nilikuwa nacho lakini nimekipoteza. Basi hiyo ndio mbinu ya kupata kitu bora zaidi, kwamba umekubali kuwa umepoteza na uko tayari kupata kitu kingine, ila usianze kuumia, kwa nini nimepoteza, kwa nini? Utakuwa kupoteza kila siku na hautoweza kuona kipi bora kwako.